Wewe ni mwanadamu tu, ikashindikana. Maana mwanaume alipimwa katika majaribu, alipimwa katika vigezo, alitemewa mate, akadharaulika, akatengwa, wakamkataa, lakini alitoboa. Yeye ndiye Mungu mpaka leo tunamwona ndani ya Lusia. Haleluya, haleluya. Hakika Mungu wa Lusia ni Mungu, ni msingi imara. Tuliokaa kwenye msingi wa Mungu wa Lusia hatutikisiki, hatuogopi vita, hatuogopi mapambano. Tunataka tuwe mashujaa. Mbingu ile ni ya mashujaa, mbingu ile waoga wataingia, mbingu ile waoga waendi, mbingu ile waoga wataiona. Tunataka kuwa mashujaa kwa sababu aliye shujaa yuko ndani yetu. Shujaa mwenyewe yuko ndani yetu. Ndio sababu wetu wanazaliwa mashujaa nyuma. Ukiwa shujaa lazima uzae mashujaa. Hauwezi kuzaa mapoza, hauwezi kuzaa mapoza. Lazima mashujaa wazaliwe, maana tumepewa msingi, msingi imara, msingi original, msingi ambao hauwezi kutikisika, msingi ambao walijaribu Wayahudi walishindwa, msingi ambao Mafarisayo walijipanga ilishindikana. Hakika Mungu wa Lusia ni msingi wa kweli. Mungu wa Lusia ni msingi wa ajabu mno, wametikisika ulimwengu mzima. Ni msingi wa namna gani ndani ya mwanamke ule? Nataka nikwambie, ndani yangu kwa msingi wa Kristo, ndani yangu kwa msingi wa Muumba mbingu na nchi. Wala msinitazame sura, msiniangalie kibinadamu. Ukitaka kunitambua, ingia rohoni, huko ndiko utajua. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa Lusia ni msingi wa kweli, ni msingi wa ajabu. Hata gharika zikija haziwezi, hata mvua zijipange haziwezi. Hakika Mungu wa Lusia, wamtafute watu wote. Msingi wa Lusia ulioko ndani yake unatisha. Wachawi wametikisika, waganga wanajiuliza, wakina mwene wanashangaa. Ribosana riboshaka riendelebeshenderikosana rikokoria. Ni nani kama Mungu wa Lusia? Mungu asiyezuilika, Mungu asiyechunguzika, Mungu asiyeelezeka. Tunashindwa tumwelezeje huyu Mungu, tunashindwa tumsimulieje? Hata kusimulia tunashindwa, hata kusimulia tunashindwa wenzenu.